Wananchi wa Tanzania, mabingwa mara 28 wa nchi, mabingwa wa ngao ya jamii, mabingwa wa Azam Federation Cup. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama mechi ya jana. Ndio ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa fainali halisi, na kwa kweli tulikuwa na changamoto nyingi, lakini hatimaye timu kubwa imeweza kupata matokeo wanaostahili. Sasa leo tuna vitu viwili vichache sana, nikiwa hapa katika hoteli ya Kibo Palace ya jijini Arusha, hoteli iliyotengenezwa Kiingereza, hoteli yenye garden maridhawa kabisa. Nataka kuzungumza na nyinyi kuhusiana na mapokezi ya timu. Leo timu inaondoka saa 10 karibia na nusu pale Kia International Airport. Tunaingia Dar es Salaam kuanzia 12 kasoro hivi. Kwa hiyo tumeshauriana tukakubaliana, kwa sababu ya muda ambao timu itawasili, pamoja na kwamba tutafika na kikombe chetu cha FA kwa maana ya Azam Federation, tumeshauriana kusiwe na parade rasmi kama ile tuliofanya weekend iliyokwisha. Tutakachokifanya, timu baada ya kuwasili itaingia katika basi la timu na kuelekea moja kwa moja Kaunda, makao makuu ya klabu ya Yanga, Jangwani na Twiga, kuwakabidhi viongozi na wazee wetu kombe la ubingwa wa Azam Federation. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, tunawasihi kwa wingi zaidi tujitokeze pale Jangwani. Pale airport hatukatazwi, lakini kutokana na mazingira ya muda na kuwaachia kidogo watu wa usalama tuliwashughulisha sana wiki iliyokwisha, wasiwe na leo wakapata changamoto hiyo kubwa. Ni wasihi sana kwa heshima wananchi, wanachama wa Yanga, washabiki, tukutane makao makuu ya klabu ya Yanga jioni tukisubiri kombe letu la Azam Federation Cup, na baada ya hapo shughuli yetu itakuwa imemalizikia hapo. Lakini la pili nitakuambia, tumepata taarifa ya msiba. Mdhamini na kiongozi wetu Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM amefiwa na kaka yake wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, ambaye alikuwa kwenye matibabu Bombay, India, kwa matatizo ya moyo alikwenda kwa matibabu, lakini jana amepata taarifa za kufiwa na kaka yake. Tuwaombe wananchi, tuwaombe wanachama, wakati huu tuendelee kumpa pole kiongozi wetu, lakini pia tukisubiri taarifa rasmi za taratibu za mazishi na ujio wa mwili wa marehemu kutoka nchini India. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naamini wote tutashiriki katika msiba huu mzito wa mdhamini wetu ambaye kwa kiasi kikubwa au kwa maana ana mchango mkubwa wa sisi kuweza kushinda makombe matatu. Mabibi na mabwana, lazima msisitize ni makombe matatu, narudia matatu ambayo mwaka huu tumeyapata. Tuwashukuru sana wananchi, inshallah tuombeane safari njema, turudi salama jijini Dar es Salaam na kikombe cha Azam Federation Cup. Haji Sunday Manara, semaji la makombe, kutokea Kibo Palace jijini Arusha, Tanzania.